Naitwa Mr. Joseph Billionaire Ndobandola hapa, Millionaire Mentor. Ni kiongozi mkubwa sana au top leader kwenye kampuni kubwa sana ya BF Suma. Karibu nikupe uzoefu wa kimilionea, nikupitishe hatua kwa hatua ili uweze kuona project kubwa sana ya biashara ambayo inaweza kubadili maisha yako. Inawezekana uko hapa unaniangalia, wewe una ndoto za kumiliki magari, nyumba za kifahari au kusafiri duniani na haujui unafanyaje. Inawezekana uko hapa unaniangalia, wewe ni mwajiriwa na haujui unaongezaje 500,000 ya ziada kwenye kipato chako, au wewe ni mwanafunzi ambaye haujui ukigraduate unafanya biashara gani. Labda wewe ni mwajiriwa pia ambaye ulishajaribu kufanya sana biashara ambazo mwisho wa siku ukaishiwa kuibiwa kwa sababu hauna muda mzuri wa usimamizi. Au wewe uko hapa una mtaji mdogo sana alafu hujui ufanye biashara gani, au unaingiza hela ndio, lakini hauna muda na familia yako, yani hauna uhuru wa kiuchumi. Karibu sana katika video hii hapa ili uweze kuona namna gani ambavyo unaweza ukatatua changamoto zako na kuweza kutimiza ndoto zako. Nilianza biashara hii kubwa sana ya BF Suma baada ya kupewa fursa hii na rafiki yangu mpendwa sana, na kitu pekee ambacho kilinifanya au kunihamasisha kuweza kuanza biashara hii ni baada ya kuona vijana wadogo sana ambao hawana mitaji mikubwa, hawana elimu kubwa, hawajui Kiingereza na wala hawana uzoefu wa network marketing wanaweza kumudu maisha yao ya kila siku kupitia biashara ya BF Suma. Unajua, nina uzoefu wa network marketing kwa muda wa miaka 5 kabla sijaanza biashara ya BF Suma. Na moja ya changamoto yangu kubwa ilikuwa ni kwamba nilikuwa siwezi kumudu maisha yangu ya kila siku. Nilikuwa siwezi kuwa na nauli, natembea kwa mguu, nilikuwa siwezi kupanga, sina kodi, nilikuwa sina nguo nzuri za kuvaa. Ilinipa changamoto sana. Nilisoma kitabu cha Robert Kiyosaki, Rich Dad Poor Dad, ambacho kilinishawishi kwamba ninaweza kuwa milionea kupitia network marketing. Na mimi kama walivyo watu wengine wengi sana nikaamini. Unajua kuna watu wengi sana ambao wamesikia habari za network marketing na wanajiunga na wao wanaangukia pua kama mimi. Au inawezekana hapo ulipo wewe ulishawahi kufanya biashara ya network marketing ukaangukia pua, au ndugu yako na mfahamu aliangukia pua. Kwa nini? Kwa sababu watu wengi hawajui namna ya kuchagua kampuni sahihi ya network marketing ya kufanya nayo kazi. Hata mimi nilikuwa kama wewe. Kwa nilihangaika sana miaka 5, lakini baada ya kujiunga na BF Suma mambo yangu yalibadilika kabisa moja kwa moja. Nimeweza kujiingizia kipato kikubwa na endelevu kupitia BF Suma. Nimeweza kushinda safari ya kimataifa na BF Suma. Nimeenda Hong Kong, nimeenda Thailand, nimeenda Dubai, nimeenda South Africa kupitia BF Suma, nimeenjoy sana. Lakini pia nimeweza kumiliki gari yangu ya kwanza ya kifahari na BF Suma. Kitu ambacho kimenifurahisha zaidi ni baada ya mimi kuweza kuwasaidia watu wengine kuweza kushinda safari na magari ya kifahari. Mabinti wadogo na vijana wadogo kabisa nimeweza kuwasaidia na kuwashika mkono, wameweza kushinda safari na magari mazuri ya BF Suma. Kama unanisikiliza hapa vizuri, mimi nilijifunza kwa nini nichague kampuni sahihi ya network marketing. Kuna sifa gani ambazo zinafanya biashara fulani ya network marketing iwe biashara nzuri ya kufanya nayo kazi. Kwa wala usiwe na wasiwasi, nitakupitisha niweze kukujuza hapa uweze kuona kuna sifa zipi ambazo zinakufanya wewe uone BF Suma ni kampuni nzuri ya network marketing kufanya nayo kazi kuliko makampuni mengine. Zifuatazo ni sababu 5 za kwa nini biashara ya BF Suma ni kampuni nzuri kuliko biashara nyingine za network marketing. Sikia nikwambie kitu kimoja. Afrika imekuwa ni muhanga na imekuwa na changamoto kubwa sana kwenye tasnia ya network marketing, kwa sababu yanakuja makampuni mengi na watu wengi wanafanya bila kutimiza matarajio yao. Sasa sikandamizi kampuni nyingine chini, lakini hapa na kufungua akili yako ili uweze kuona kuna sababu gani ambazo zitafanya kampuni fulani iwe nzuri ya kufanya nayo kazi. Na hapa napenda kufikiria kama mjasiriamali. Hebu assume kwamba Mo Dewji au Bakhresa amekuita kwenye board meeting ili uweze kuangalia fursa ya biashara, uweze kuangalia kama unaweza kuifanya au la. Si utakuwa serious? Si utafikiria kama mjasiriamali? Na hapo ulipo na kuomba usifikirie kama mwajiriwa, fikiria kama mjasiriamali, kama milionea. Sababu ya kwanza, BF Suma ina bidhaa za lazima, sio bidhaa za anasa. Jamani, makampuni mengi yanatoka Marekani au Asia yanakuja na bidhaa ambazo haziendani na Mwafrika. Kwa mfano, kampuni inakuja na saa ya mkononi au na travel package, safari ya kwenda kimataifa huko ambayo inabidi mtu alipie milioni 3 au 5.
Kuna watu wangapi ambao wanaweza kumudu? Na ndio maana kuna watu wengi sana ambao wanajiunga na kuilaumu network marketing kwa sababu wamejiunga na makampuni ambayo bidhaa zake sio za lazima. Lakini BF Suma imeandaa bidhaa ambazo zinaendana na Mwafrika na soko la Afrika kiasi kwamba watu wanaweza kuziuza kirahisi kama wanabidii. Sababu ya pili ni kwamba BF Suma imeanzia usambazaji wa bidhaa zake Afrika. Hiyo maana yake nini? Hata mtu wa kwanza kujiunga na biashara ya network marketing ya BF Suma ni Mwafrika kabisa. Hiyo imetoa nafasi ya kuwahi kwa Waafrika. Unajua makampuni mengi sana ya network marketing yamekuwa yanakuja Afrika kama soko la ziada, yanakuwa hayapo committed, na ndio maana yakipata changamoto kidogo yanaondoka. Lakini BF Suma imesema kwamba Afrika ndiyo soko mama, kiasi kwamba inakupa wewe nafasi ya kuanza mapema, nafasi ya kuwahi. Ipo siku BF Suma itaamua kwamba tunakwenda kujenga biashara Marekani au Asia. Kwa wewe unakuwa ni mmoja wa watu ambao wanakwenda kusambaza biashara hiyo. Inakuwa ni kinyume na makampuni mengine ambayo wale wa Marekani au wa Asia wanakuja kutuletea sisi biashara. Sababu nyingine ni kwamba kampuni ya BF Suma mtaji wake wa kuanza ni mdogo sana, kiasi kwamba hata mwanafunzi au mtu ambaye hana ushawishi mkubwa anaweza akaanza biashara hii ya BF Suma. Makampuni mengi ya network marketing yamekuwa yanakuja Afrika na mitaji ambayo inapasua kichwa, mtaji wa milioni 1, 2 hadi 3, kiasi kwamba mtu inabidi labda akope benki au auze biashara yake, auze viwanja ili aweze kuanza biashara, kitu ambacho sio sahihi kabisa. Lakini biashara ya BF Suma, hata mwanafunzi wa shule ya sekondari au wa chuo anaweza akaanza hii biashara kwa mtaji mdogo bila maumivu kabisa. Sababu nyingine ni nini? Bonus. Commission ya mwisho wa mwezi au bonus ni rahisi kuipata BF Suma. Hauna haja ya kuwa na timu kubwa sana. Ndio maana BF Suma imeweka mfumo ambao hata kama uko peke yako, haujaunganisha hata mtu mmoja, inawezekana ukapata bonus au malipo ya mwisho wa mwezi. Lakini tuzo za BF Suma ni sababu ya tano. Tuzo zake ni rahisi kuzipata kwa mtu ambaye ana bidii, hata kama hana uzoefu mkubwa na network marketing. Huyo mtu anaweza akashinda safari au gari au nyumba kirahisi tu bila shida yoyote ile. Kama nilivyokuambia, bidhaa za BF Suma ni bidhaa za lazima kabisa, kwa sababu mwanzilishi au founder wa BF Suma Mr. Chan aliamua kuwekeza kwenye tasnia ya afya ambayo inakuwa kwa kasi zaidi duniani. Nikujuza kitu kimoja. Hivi unafahamu kwamba kati ya watu 100 wanaokufa duniani, watu 74 ni magonjwa yasiyoambukiza? Hivi unafahamu magonjwa yasiyoambukiza wewe? Hivi unafahamu kwamba zaidi ya asilimia 86 au zaidi ya robo tatu ya hivyo vifo vinatokea Afrika na kwenye nchi ambazo zinaendelea? Kwa BF Suma ikaamua kwenda kutengeneza virutubisho lishe na bidhaa nzuri za asili ambazo zinasaidia kwenda kufanya seli za mwili zifanye kazi kama Mungu alivyokusudia, kwa sababu magonjwa yasiyoambukiza ni matokeo ya uchakavu wa seli za mwili. Kumbuka siku hizi kumekuwa na changamoto nyingi sana kama vile pressure, sukari, tezi dume, kansa. Yote hayo ni magonjwa yasiyoambukiza. Na wanasema kwamba kati ya watu wanne kuna mtu mmoja ana pressure ya kupanda. Ukiangalia watu 9 kuna mtu mmoja ana kisukari. Madhara ya kisukari yanaharibu figo. Kumbuka Profesa Janabi ambaye alikuwa mkurugenzi wa taasisi ya moyo pale Jakaya alisema kwamba mshipa wa kwenye moyo ukiziba, kwenda kuufanyia tu uchunguzi milioni 2, kwenda kuufanyia upasuaji ni milioni 6, jumla milioni 8. Ndio maana BF Suma ikaandaa bidhaa nzuri kabisa ambazo zinasaidia kwenda kufanya seli za mwili zifanye kazi kama Mungu alivyokusudia. Na nikwambie kitu kimoja kwamba siku hizi maisha tunayoishi, watu wengi wanaishi maisha ambayo sio ya afya njema. Ulaji ni mbovu, wanga kwa sana, mafuta mabaya, chipsi. Wakati mwingine tunakunywa maziwa ya ng'ombe ambayo ng'ombe amechomwa sindano lakini hakuvumiliwa mpaka ule wakati uishe, tunakunywa. Mboga mboga nyingi zina sumu, zina kemikali. Ndio maana kansa inazidi kushuti. Na BF Suma ina bidhaa nzuri sana za asili ambazo zimethibitishwa na mamlaka ya kitaifa na kimataifa ambazo zinasaidia kuweza kurekebisha uchakavu wa seli za mwili. Kuna bidhaa kwa ajili ya kuongeza kinga ya mwili. Hizo bidhaa zinasaidia mtu ambaye anaugua mara kwa mara, mtu ambaye akiugua haponi, mtu ambaye mwili wake unatengeneza kansa kirahisi, mtu mwenye vimbe. Unajua kuna watu wengi ambao wakiugua hawaponi kirahisi, akifanyiwa upasuaji haponi kirahisi. Kwa BF Suma ina bidhaa kama vile Pure and Broken, Yunzi. Hizo ni bidhaa ambazo zinasaidia kufanya kinga ya mwili iweze kuwa imara. Lakini kuna bidhaa kwa ajili ya viungo na mifupa, bidhaa ambazo zinaongeza uteute.
Kumbuka kuna watu wengi ambao wanatumia mamilioni ya pesa kwenda India kwa ajili ya kufanya upasuaji wa viungo, lakini BF Suma ina bidhaa nzuri kabisa ambazo zinasaidia kwenda kuongeza uteute na kufanya afya yako ya viungo kuwa imara. Lakini kuna bidhaa kwa ajili ya mmeng'enyo wa chakula. Wale watu ambao wanakaa wiki bila kujisaidia, wanapata mpaka bawasiri, vidonda vya tumbo. Jamani, kuna bidhaa nzuri ambazo zinafanya mmeng'enyo wako wa chakula uwe vizuri na kuondoa hiyo bawasiri bila upasuaji kabisa. Lakini kuna bidhaa nyingine ambazo zinasaidia mfumo wa damu. Jamani, kumbuka ukiangalia vifo vya ghafla zaidi ya 50% ni stroke, ni kiharusi. Na kuna bidhaa nzuri ambazo zinasaidia kwenda kufanya mfumo wa damu ufanye kazi vizuri na kuzuia kupata stroke au heart attack au mshtuko wa moyo. Kuna bidhaa nzuri kwa ajili ya wanaume, wale wanaume ambao wana tezi dume au hawana heshima ya ndani. Kuna bidhaa nzuri za asili ambazo hazina kemikali kabisa zinazofanya mwanaume awe na heshima ndani na apone tezi dume bila upasuaji kabisa. Lakini kuna bidhaa nzuri sana kwa ajili ya kuondoa sumu mwilini. Kumbuka kansa inakuja kwa sababu ya accumulation au mrundikano wa sumu nyingi mwilini. Lakini kuna bidhaa nzuri kwa ajili ya wanawake, wanawake wengi ambao hawapati hedhi zao, hawaoni hedhi zao, wanakosa mpaka watoto. Wanawake ambao wana shida za harufu, miwasho na uchafu sehemu za siri. Kuna bidhaa nzuri za asili ambazo zinasaidia kurejesha afya ya uzazi ya mwanamke. Na kuna bidhaa nyingine nzuri kwa ajili ya kuzuia uchakavu wa seli za mwili. Maana ni kwamba wale watu ambao wanazeeka haraka haraka, wanawake ambao unashangaa wanakuwa na mikunjo, kuna bidhaa nzuri sana za asili ambazo wakizitumia kama vile Feminergy, Youtheva, ni bidhaa nzuri ambazo zinafanya mwanamke aweze kuwa na ngozi imara kutokea nje hadi ndani. Lakini kuna bidhaa kwa ajili ya uzito, watu ambao wana vitambi, watu ambao wana uzito kupindukia, bidhaa nzuri sana za uzito zinawasaidia. Na BF Suma iliamua kufanya usambazaji wa hizo bidhaa kupitia mfumo bora wa network marketing. Inawezekana unajiuliza hapo kwamba mfumo wa network marketing ni nini? Ni kutofautishia ili uweze kujua kwamba mfumo wa kawaida ni upi na mfumo wa network marketing ni upi. Katika mfumo wa kawaida ni kwamba unavyoona hii ni bidhaa labda ya maji, ikiwa kiwandani, inapokwenda kwa wakala mkubwa gharama yake inakuwa sio ile ile. Kama ilikuwa ni 200 inakuwa 300. Ikienda kwa duka la jumla inaongezeka na kuwa 400. Ikienda kwa duka la rejareja ili mtumiaji aipate inaongezeka pia. Kwa mtumiaji anapata bidhaa ambayo ni mjumuisho wa pesa za mawakala zote, za faida za mawakala. Kwa hapa kwenye mfumo huu hapa, mtu ambaye haingizi pesa peke yake ni mtumiaji. Lakini mfumo huu hapa wa kawaida wa usambazaji unawatumia wasanii maarufu, vyombo vya habari, TV, redio, magazeti, mabango, mabalozi kuweza kutangaza hizo bidhaa na wanalipwa hela nyingi sana. Kumbuka zaidi ya asilimia nusu ya faida ya Coca-Cola huwa inarudi kwenye matangazo. Kwa mfumo huu hapa unawalipa watangazaji. Lakini network marketing imewaondoa mawakala wote, imeondoa wale wanaotangaza wote, watu maarufu na wasanii na redio na TV na mabango, imekubakiza wewe na kiwanda. Ile hela ambayo wangelipwa wale wa mawakala au wangelipwa wale wasanii na watu maarufu, unalipwa wewe kwa kuwashirikisha watu wengine fursa na bidhaa za hiyo kampuni au bidhaa za BF Suma. Kumbuka jamani, mtangazaji mkubwa ni mtu ambaye ni mtumiaji, kwa sababu hao wasanii inawezekana kabisa hawajawahi hata kutumia bidhaa yoyote ile ambayo wanaitangaza. Na network marketing ni mfumo ambao watu wengi wameufanya tangia wakiwa wadogo. Hemu assume hapo ulipo, kama wewe ni mwanamke, hakuna siku ambayo uliwahi kusuka halafu wenzako